Don Bosco Technical Institute, chuo ambacho kimebeba historia tangu mwaka 1982. Wengi tulikuwa tujazaliwa, lakini chuo hiki kimezalisha wataalamu wa aina mbalimbali. Uzuri wa chuo hiki ni kwamba wanabobea katika ubunifu wa sayansi na teknolojia, na ndio maana baadhi ya vitu ambavyo tunaviona vimetokana na zao la chuo hiki. Na uzuri mwingine ni kwamba mwanafunzi akitoka hapa, kuna vitu viwili vikubwa. Kwanza, ana uwezo wa kukumbana na changamoto za ajira kwa sababu anaweza akajiajiri yeye mwenyewe, lakini pili, anaajirika. Vijana wanasema anakuwa makitabu. Kuanzia fani za umeme, ufundi, seremala na hata ujenzi, ubunifu na vyakula, vyote vinapatikana hapa Don Bosco. Kwa hakika wanasema Don Bosco, skills for a working nation. Twende tukatazame baadhi ya ubunifu ambavyo wanafunzi wao wenyewe wamethubutu na wameweza. Twende kazi. Karibu kwenye ulimwengu wa interlocking blocks. Kwa taarifa nilizonazo na kwa research yangu, Don Bosco ndo chuo pekee kilileta hii teknolojia hapa Tanzania. Hakuna sehemu nyingine, wao tu ndo walileta hii teknolojia. Utafahamu mengi sana. Niko na mwalimu wa zamu. Mwalimu wa zamu nawajua nyie? Mwalimu, shikamoo.
Marahaba.
Mzima?
Mzima, za kwako?
Ami, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Karibu Don Bosco.
Sasa hapo nitaondoka na matofali na nini?
Kila kitu unachokitaka utaondoka nacho.
Tuanzie kwenye hiki. Hii kitu inaitwaje? Mimi nimetambulisha kama interlocking, sijui ni nini, lakini sijajua vizuri. Hii inaitwaje kwa kitaalamu ya kwenu?
Kitaalam tunaita interlocking blocks. Ni tofali ambayo ni tofauti na zile tofali tulizozizoea za kawaida blocks, ambazo zile ni tofali ambazo zipo katika shape ya box, alafu mchanganyiko wake kwenye kufyatua tunatumia simenti na mchanga. Lakini hizi ni tofali ambazo shape yake kwanza ina urembo, ina mvuto, ina muonekano mzuri, cha kwanza. Cha pili, kwenye shape kuna meno, yani kuna meno ambayo yanashikamana, ndio maana ya interlocking. Kuna meno na pengo. Meno na pengo yakikutana vikishikamana, tofali ukuta unakuwa imara. Cha tatu, material yanayotumika kufyatua hii tofali ni tofauti na ya tofali zile za kawaida. Tunatumia simenti, mchanga pamoja na zile kokoto ndogo ndogo, wengi wamezoea kuziita chipping.
Sasa mimi nilisikia ila sijui kama ni kweli kwamba nyinyi ndio watu wa kwanza Tanzania nzima kuleta matofali aina hii.
Ya teknolojia ya interlocking Tanzania ilikuwepo, lakini kwa sampuli hii ambayo tunaitengeneza sisi hakuna mkoa wowote wala kampuni yote Tanzania ambao wameshaleta sampuli hii. Ni sisi pekee yetu Tanzania, Don Bosco, ambao tunapatikana Don Bosco Dodoma na Don Bosco zingine ndo zinafanya mradi huu wa tofali hizi.
Ni nyie peke yenu Hii mliitoa wapi?
Teknolojia hii ipo South Africa, ipo Nairobi, lakini kwa haraka tulianza kupata mafunzo Nairobi, baadaye tulijifunza South Africa na ndo tunaendelea na teknolojia hii.
Sasa kuna nyumba yote ambayo imejengwa na hii tofali hapa?
Tunayo ofisi tumejenga hapa, lakini pia tuna nyumba mbalimbali za wateja ambazo tumezijenga, mojawapo kwa Kisasa, nyingine ziko maeneo haya ya mipango, tumejenga kwa kutumia tofali hizi na wateja wanafurahia.
Sasa hii tofali unaiweka, tunaweza tukaishusha hapa tukapanga kidogo tukaangalia namna inavyokuwa.
Uwezekano huo upo. Ni tofali ambayo kwanza mteja anatakiwa kujua kwamba hii tofali inakusaidia, unaweza ukajenga ndani ya wiki 2 ukahamia nyumbani kwako.
Ah, we wiki 2 nyumba unajenga na tofali?
Unajenga na kuhamia. Yaani cha msingi.
Sasa sementi itakuwa imeshika huku. Unajua kuna kumwagilia maji nini? Au
Sasa kwanza hii tofali nikianza kwanza na process za ufyatuaji wake, ni tofali ambayo haimwagiliwi baada ya kufyatuliwa. Mchanganyiko wake ni zege. Ni tofauti na zile tofali nyingine, mchanganyiko wake unakuwa ni mkavu mkavu. Huu unakuwa ni kama zege. Kwa hiyo tunaweka kwenye mold ambayo ni box fulani za plastiki tumeziandaa. Alafu kwenye zile box tukiziweka, tunaziweka chini sehemu ambako hakuna direct sunlight, jua ambalo halipigi direct. Kwa hiyo ule unyevunyevu unajifyonza taratibu, tofali linakauka taratibu kwa maji yake yenyewe.
Yenyewe.
Baada ya hapo zaidi kuna tunakaa kuanzia masaa 24 mpaka masaa 48, inategemeana na hali ya hewa. Then tutalitoa lile tofali, litakuja kupangwa kama haya. Haya hapa tayari yalikwisha kukaa kwenye chini sehemu ambako hakuna jua, na baada ya kutolewa kwenye moldi ndio yanakuja hapa. Kwa hiyo ukijenga hakuna uhitaji tena wa kumwagilia.
Kwa hiyo ukiweka umeweka.
Ukiweka umeweka, na ujenzi wake hauhitaji mota ile mtaani wanasema udongo wa kujengea. Ili linapangwa tu.
Yaani kama unapanga vyombo kabatini unapanga hivi.
Kama unavyoona lilivyopangwa hapa ndivyo tunapanga hivi hivi.
Kwa hiyo ndio ukuta wenyewe.
Yaani huu ndio ukuta wenyewe huu.
Ah, mimi nataka tujenge kwetu. Tujenge wa kwetu hapa.
Tunaweza tukajenga.
Haya, anza kazi.
Haina shida.
Tofali imeshiba. Tofali hii ni tofali fulani inakuwa imeshiba sana.
Kaa kilo 10 hivi.
Kitu kingine kwenye hizi tofali, hatukati tofali, hatukati kipande, hayakatwi.
Haya katu haya.
Tunafyatua tofali kubwa na dogo.
Na dogo.
Kwa hiyo kabla ya kujenga lazima tu tumefanya setup, tumecheck setting ya mini ramani, tunaipigia mahesabu, tuna adjust ramani kulingana na tofali. Sio tofali na adjust kulingana na ramani.
Kwa hiyo hapa ndo tunaanza kujenga hapo.
Hapa nataka nikuonyeshe tukiwa tunajenga mfano wa ujenzi. Alafu tutaenda kuona sample.
Ndogo tunachukua hii au?
Na nataka nieleze ndogo nyingine.
Hii hapa.
Iko hapo? Ushakuwa fundi wewe.
Don Bosco analewa anasema. Tunaanza hii.
Nataka nikuonyeshe mfano wa ujenzi wa hii tofali. Kubwa nyingine. Umeona eh? Inapangwa tu hivi. Huu ni mfano wa ujenzi kwenye kona. Sasa unapojenga tunatumia hizi tofali ndogo kwa ajili ya kusaidia kubalansi bondi, kwa sababu kwenye kujenga tunatumia stretcher bondi. Hiyo sasa ni somo jingine la stretcher bond, si ndio?
Sasa ngoja kwanza. Huku mbona hatuweki sementi huku, yale masementi ya kuna nani kushikilia na ndio?
Hatutumii mota kama nilivyosema mwanzoni ama udongo ule wenye simenti, bali zinashikamana kwa sababu ya meno yake.
Sasa inashikaje?
Ila wakati kwa ajili ya kuzuia wadudu kupenyeza katika zile joint, tunatumia simenti maalum ambayo tunaikoroga pamoja na maji, alafu wakati wa kufyatua tunachovya tofali kwenye ile kuchovya tu, alafu tunaiattach.
Kuchovya tu.
Kwa hiyo ukiattach na tofali nyingine inaenda kuziba gap ambalo mdudu anaweza akapenyeza kupita.
Aha, kwa hiyo ndivyo inavyokuwa.
Lakini pia kwa sababu ina mashimo katikati, unaweza kwa mfano kama ni sehemu unataka kuweka nguzo, hakuna haja ya kutengeneza formwork. Unapanga tu zile, unadumbukiza tu zile nondo zako, unamwaga zege.
Unadumbukiza nguzo.
Lakini pia hauna haja ya kuanza sijui kutindua tindua kwa ajili ya kuweka pipe ama mabomba kupita ndani. Bomba lako linasetiwa wakati tunajenga msingi, alafu tukifikia level ya kutoa nje ndo tunatoboa kidogo kutumia mashine, tunatoa tu kile kibomba, ila jengo lako linakuwa sio la kutinduliwa ovyo ovyo.
Umesema hii inapatikana tu Don Bosco eh?
Hii inapatikana Don Bosco peke yake.
Na mafundi wapo.
Mafundi tupo wa kutosha.
Twende tukatizame nyumba ambayo imejengwa na wanafunzi wa hapa waliofyatua matofali ya hapa. Umesema inaitwaje tena?
Interlocking blocks.
Interlocking blocks. Tutaenda kuona.
Hili ni jengo ambalo tumelijenga kwa zile interlocking blocks ambazo tumeziona kule kiwandani. Ni jengo ambalo tumelijenga ndani ya muda mfupi sana. Tumejenga kwa wiki moja. Na ni jengo ambalo tulianza kwanza kwa msingi, alafu baada ya msingi ndipo tofali zikanyanyuliwa kuanzia kwenye msingi mpaka kufika pale kwenye bati tulitumia wiki moja. Na waliojenga hili jengo ni wanafunzi wa hapa Don Bosco. Huwa tuna taratibu, mwanafunzi anapofika mwaka wa 3 tunampa project. Na hii ilikuwa ni project yao ambayo waliifanya katika kujenga hili jengo. Na kama mnavyoliona halijapigwa plasta. Si kwamba hatujataka kupiga plasta, ila tofali lenyewe lina mvuto wa kutokupigwa plasta, lakini pia mteja akija anatakiwa kuona sample ya tofali ambayo limepigwa plasta na ambayo halijapigwa plasta. Ndio maana liko hivyo.
Kwa hiyo hapa mjapiga hata rangi.
Hatujapiga rangi wala hatujaskim. Kama linavyoonekana ndivyo lilivyo tofali lake.
Kwa sasa hivi ama jengo hili jengo linatumika kwa matumizi gani?
Matumizi ya ofisi.
Aha, ni ofisi sasa hivi.
Ni ofisi ndio.
Na waliofanya umesema ni wanafunzi kabisa.
Ni wanafunzi waliosoma hapa sasa hivi ni wanafanya kazi maeneo mbalimbali huko nje, walisoma hapa na walisha graduate.
Ubora wa hili jengo
Ni miongoni mwa majengo ambayo ni imara sana. Kwa sababu kwanza tofali yake kama tulivyosema ni ya zege. Kwa hiyo ni tofali ambayo ni imara.
lina muda gani toka limejengwa?
Miaka 5 imefika, maana tulijenga 2019.
Miaka 5 bado ilikuwa hivyo kama limejengwa jana.
Ndio.
Hiyo ndio inaita interlocking Don Bosco.
blocks.
Katika kitengo cha useremala utafahamu mengi sana, lakini kikubwa zaidi kuna wanafunzi wamebobea katika ubunifu wa hali ya juu. Unaweza ukawapa mti wakakuchongea kiti, wakakuchongea dressing table, mabenchi ya kanisani, dining table na vitu vingine kama hivyo. Niko na mwanafunzi ambaye sasa hivi ni mwalimu. Kumbuka alisoma mwaka gani sijui. Mwalimu, heshima yako.
Nashukuru sana mtangazaji.
Ni kweli ulikuwa mwanafunzi hapa?
Ni kweli.
Mwaka gani ilikuwa?
95, 96.
Baada hapo kaja kuwa mwalimu tena sasa.
Yeah.
Yaani mwanafunzi kama mwalimu.
Yaani hiyo ni ngazi. Lakini baada ya kuona nahitajika kuwa mwalimu. Of course si mimi kwa wakati ule. Ilikuwa hata wote niliwakuta ambao nilikuwa nikifanya nao kazi kipindi kile, nao niliambiwa na wenyewe walikuwa wanafunzi.
Okay.
Kwa hiyo ndio ilikuwa mbinu ya ku ni encourage mimi lakini kuna hali fulani ya kwamba kutoka kupewa kitu na kumpa mtu kitu, maana yake kujifunza na kufundisha ni lazima ukapate mafunzo.
Sasa ninachokijua, unachokifahamu ambacho nimesikia, pengine ututhibitishie, ni kwamba wanafunzi ambao wanatoka hapa Don Bosco, kitengo chochote kile, leo tuzungumzie kwenye useremala, wanaajirika au wanakuwa wepesi kujiajiri. Wanafunzi ambao sasa hivi wamepita mikononi mwako, sasa hivi hali zao zikoje kwa mfano?
Wengi hali zao ni nzuri. Hali zao ni nzuri, na uzuri huo unatokana na mafunzo ambayo huwa tunayatoa. Kwa sababu kwa miongozo ya Mtakatifu Don Bosco, cha kwanza ambacho tunaangalia ni kutoa raia mwema. Raia mwema anakujaje? Ni kwamba ni huyu mtu ambaye tunasema anakuwa na hofu ya Mungu. Na ndio maana katika shule au kama mwenyewe Don Bosco alizoea kuita nyumba. Sisi sasa hivi tunasema shule, lakini yeye aliita nyumba. Katika kila nyumba yake alihakikisha kutakuwa na sehemu ya mafunzo ambayo itamkuza mwanafunzi kielimu, na kutakuwa na viwanja ambavyo atacheza, atakuzwa kimwili, na kutakuwa na kanisa ili akue kiroho.
Sasa maseremala, ufundi seremala wako wengi sana mtaani na wao unawafahamu, wako wengi yani. Nyie mnawatofautishaje wanafunzi wenu wakitoka kule, wakienda mtaani wanakuwa tofauti, kitu ambacho kinawasaidia pia wanakuwa wanaajiriwa kwa haraka haraka na pia wanatengeneza bidhaa nzuri?
Ni maadili tu. Sisi huwa tunazalisha, yani kama tunawapika alafu tunawapeleka kwenye jamii.
Okay.
Kabla ya kufika kwenye jamii kabisa, wakiwa kwenye mafunzo, kuna wakati fulani tunawapeleka mafunzo ya vitendo viwandani, tunasema ni field attachment. Yale mafunzo huwa sasa wale walaji wenyewe ambao ni waajiri wanaanza kuwatamani kipindi kile kile.
Yaani yuko field mwanafunzi, alafu na mtu anamendea pale pale.
Anamendea pale pale. Anaanza kumuuliza ukimaliza utaenda wapi? Kama hana pa kwenda atamwambia basi njoo.
Alafu na nyie mnawavuta tena njoo mfundishe tena huko.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo wanafunzi wa hapa wanapiganiwa tena nje.
Wao wanapiganiwa vizuri tu.
Hello Don Bosco hii. Hapo wanatengeneza vitu gani hapa?
Hapa kuna furniture.
Za aina gani?
Furniture kuna viti, kuna meza, furniture za kama hivi kanisani, vitanda.
Kanisani mabenchi au?
Kanisani kuna mabenchi, kuna Benchi kubwa kabisa kama ile hapo mfano.
yale makubwa kabisa kanisani mnatengeneza hapa?
Alafu kuna zile furniture za pale mbele altareni zinatengenezwa pia.
Kwa mfano mtu parokia inajenga kanisa sasa hivi jengo, wanatamani furniture zote ambazo zinatosheleza mle kanisani. Don Bosco lazima mkafanya kazi.
Tunaweza.
Furniture zenu zinatofauti na furniture gani? Furniture ambazo ziko huko nje, tofauti yenu ni ipi?
Sisi ubora wa furniture zetu tuna uhakika sana, tunapata taratibu zote za utengenezaji. Hatuna ile shortcut kwamba
Mninga nini?
Wengine anatumia mbao nyingine alafu anapaka rangi ya mninga alafu anakuambia okay. Sisi hatuna kitu kama hicho. Wewe mwenyewe ukiwa hapa ni shuhuda, unaona kabisa mbao ziko quality na ni asili kabisa.
Za furniture za mashule mnatengeneza?
Furniture za mashuleni pia tunatengeneza.
Nasikia kuanzia baby class kabisa.
Yeah, baby class tunatengeneza, middle na mpaka wale wakubwa kabisa.
Okay. Picha linaanza. Unatokea wapi?
Musoma, mkoa wa Mara.
Mara.
Ndio.
Sasa unaingia Mara huko. Sasa ndio wenyewe.
Ndio. Ndio wenyewe.
Mara mpaka Dodoma mwanangu.
Ni kweli.
Mara kuna vyuo lakini.
Vyuo vipo vingi tu. Nimechagua Don Bosco.
Kwa hiyo umekuja kuiba vitu teknolojia maufundi na kupeleka Mara.
Ndio.
Watajuta.
Lazima watajuta.
Vita ni vita mura.
Ndio, itakuwa ni vita.
Kitu ambacho kilinipelekea kuja kusoma hapa ni yaani niseme tu kweli, walimu ndo chachu kubwa ya sisi hapa kuja, kwa sababu wanatufundisha na tunaelewa, na wanatumia muda wao mwingi kwenye practical.
Kitu kingine tofauti na walimu, tukiachana na walimu.
Labda ni ushawishi wa watu wa nje ambao wametoka kusoma hapa.
Kumbe una wanafunzi wamesoma hapa, kwa hiyo ukiwaona tunajua kabisa chuo ni Don Bosco.
Na wanawakilisha vizuri huko nje.
Ukitoka hapa unatamani kujiajiri kwa unavyoona hii njia. Hapa naajiriwa, yani sikai dakika mbili mtaani au najiajiri mwenyewe.
Yote mipango ya Mungu.
Yote mpango wa Mungu. Lakini kinachowezekana kipi?
Vyote vinawezekana.
Vinawezekana. Una jeuri. Don Bosco hiyo.
Ni chuo ambacho kinasifika, na mimi nikaamua nifanye kwanza uchunguzi wangu kama ni kweli kinasifika na sifa zake ni sahihi.
Baada ya kufanya sasa uchunguzi ukagundua nini?
Nikagundua kweli kwanza vyuo vingine, baadhi ya vyuo vingine mwaka wa kwanza hawafanyi practical. Yaani wanasoma theory lakini practical hawafanyi. Lakini Don Bosco hapa mwaka wa kwanza practical zinafanyika. Kama hizi tumesoma mwaka wa kwanza. Kwa hiyo mwaka wa pili bado hatujagusa practical yoyote. Kwa hiyo hii kazi yote ya practical mwaka wa kwanza. Kwa hiyo nikawiwa kwamba kumbe naweza nikafanya kitu.
Kwa hiyo maana mwingine mfumo kama hapa ni mchezo mwepesi sana huu.
Tukiangalia hii ni mchezo wa
Yaani kada darasa la 7 kunywa uji mwanangu.
ni wa kawaida kwa sababu tunafundishwa kama hivyo theory na practical kwa wingi. Ndio kikanivutia na mimi kuja hapa. Hata tukiangalia vijana wengine mtaani kama kile chuo kizuri, chuo kizuri. Kwa hiyo na mimi nikafanya utafiti wangu nikagundua kweli kazi inafanyika.
Ni kitu gani cha mwisho ambacho ulivyokuja ukutegemea lakini kama surprise umekutana nacho, yani ukasema da, hii life na hii, yani hapa ndo nyumbani yani.
Ndio. Kwanza nimekutana na walimu wengi vijana.
We.
Walimu wengi ni vijana hapa.
Hii inawabamba sana eh?
Kweli na kwa sababu gani? Unaweza kukaa na mwalimu kama nini rafiki yako, yani friend, mwalimu hii inakuwaje, inakuwa hivi, inakuwa hivi. Yani mwalimu anakuchukua kama mdogo wangu, yani huyu ni mdogo wangu, tunaelekezana kama.
Don Bosco ni chuo cha aina gani kinachowezesha mwanafunzi akitoka nasikia mnagombaniwa huko nje kuajiriwa yani?
Kwanza hapa sifa ya kwanza hapa chuoni mtu anaelelewa kiimani. Kiimani sio kwamba yani anaelewa tu kwa mazingira kama amechukua kuja kusoma fani ya umeme au magari au nini, lakini anaelelewa na kiroho, yani kiimani, kwa imani yake.
Nipigaje hapo?
Yani kiimani, yani anaelewa kiufundi zaidi na kwa imani, yani kwa imani yako, hofu ya Mungu.
Hofu ya Mungu hiyo. Da.
Unamfundisha kumjua Mungu na vile vile kazi. Kwa nini tunafundisha kumjua Mungu na watu wanasifika sana huko mtaani? Kwa sababu kuna mafunzo mengi ni wezi. Kwa hiyo kuta fundi anatoka Don Bosco anasifika sana kwa sababu sio mwizi, amelelewa kiimani na kwa sanaa zaidi kiufundi. Kwa hiyo ndio maana anagombaniwa sana huko mtaani.
Don Bosco mmepigaje hapo?
Wakati unafundisha au wakati tunafundisha wanafunzi, kwanza kabisa una kitu ambacho kikubwa tunalenga ni aweze kutenda. Yaani lazima unapoandaa somo ujue huyu mtu anatakiwa mwisho wa siku hichi kitu aweze kukitumia na kukitenda kiufasaha zaidi.
Kwa hiyo hapo una watendaji hapo.
Ndio.
Hiyo mfumo ni wanafunzi pekee wametengeneza au wewe mwalimu uliwasaidia?
Hapana. Huu mfumo ni wa kawaida kabisa, ni system ya nyumba ya
Wa kawaida wakati naona kabisa makengele na mataa hapo unasema wa kawaida.
Ndio, ni kwa level yao ni wa kawaida. Kwa hiyo yeyote hapo ukimpa ana uwezo wa kutengeneza.
Ni bahati kubwa sana, kuna package ya electronics, lakini kubwa zaidi pia wanafundishwa umeme jua au sola. Kwa hiyo mwanafunzi wa umeme atatoka hapa akiwa na package tatu zilizoshiba.
Moja,
Atatoka ni fundi umeme mzuri, atatoka anajua electronics, atatoka ni fundi umeme jua au sola.
mbili, tatu.
Kwa hiyo kwa hapa Don Bosco mafundi umeme wamepewa pia package ambayo ni package ya electronics. Kwenye electronics wanafundishwa circuit, namna kutengeneza circuit ndogo ndogo, pia wanafundishwa namna gani ya kutroubleshoot. Kwa hiyo anapoenda sokoni
Madam Rose, hiyo troubleshoot hiyo ni nini?
tunasema kutatua matatizo.
Ndo troubleshoot.
Troubleshoot, yes.
Ndio lugha ya electronics hiyo.
Hii ni lugha ya mafundi. Ni lugha ya kifundi.
Kwa hiyo mnafundisha kutroubleshoot matatizo.
Yes, kutroubleshoot matatizo. Umeenda labda ni kifaa cha umeme, ni mashine ya umeme imeharibika. Ndio wewe ni fundi umeme, lakini ndani ya kile kifaa kunakuwa kuna circuit ambazo zinatumia umeme, lakini vile vifaa, I mean zile circuit zina nini? Zina component au vifaa vidogo vidogo vya electronics, na hawalipii, ni for free, bure kabisa.
We. Na baada ya kipindi basi meneja nifanye kazi.
Unakaribishwa, na ukitoka hapa unakuwa ni fundi ambaye kidogo una uzito.
Wewe uzito hapo uzito vipi hapo?
Unaweza ukafanya kazi tofauti tofauti. Isitokee kwamba eti unaletewa mashine wewe una deal part ya umeme peke yake. Unajiongeza. Badala ya kwenda kumtafuta fundi mwingine wa electronics, uko pale.
Sasa na dereva ambaye gari ikiharibika anatengeneza mwenyewe.
Sawa kabisa. Ni fundi magari, unajua kuendesha, ni driver, lakini mwisho wa siku unaweza kutengeneza.
Nimeelewa kumbe.
Ndio kitu ambacho kinafanyika hapa.
Watu wa hapa wanafunzi wa hapa mnafanyaje kuwatofautisha na wanafunzi wengine wanaosoma vyuo vingine au wanaosoma sehemu zingine, wanaosoma kozi hiyo ambayo mwenyewe mnafundisha?
Kwanza kwa kupewa tu package ambayo ni tofauti na vyuo vingine, inaongeza value katika chuo chetu, kwamba mwanafunzi ni wa umeme lakini anaweza akafanya kazi tofauti tofauti, tunasema multitask. Anaweza kufanya kazi za kiumeme na pia anaweza kufanya kazi kama za electronics.
Madam Rose, chukua tano hii. Mpo vizuri. Waswahili wanasema mcheza kwao hutunza. Mwanafunzi anayefanya vizuri huna budi kumpongeza. Don Bosco ni mila na desturi yao kupongeza wanafunzi ambao wanafanya vizuri katika masomo yao, wanakuja na ubunifu wa hali ya juu. Basi walimu, management ya chuo inakuwa inawazawadiwa. Kwa niaba ya mkuu wa chuo nitazungumza na mwalimu. Mwalimu, karibu sana. Naona umetoka workshop nini?
Nimetoka workshop. Kazi yangu ni ualimu zaidi, kufundisha. Uongozi ni sehemu tu.
Okay, ni mwalimu nani?
Mwalimu John Pasco Mushi.
Mwalimu Mushi.
Yeah.
Nimesikia, nimeambiwa na nimeona mapackage ya zawadi. Kwanza tuanzie, ni wanafunzi gani wanazawadiwa?
Don Bosco kama Don Bosco kwa sababu ni mlezi wa vijana.
Mara nyingi baba kama baba lazima ampe mtoto zawadi anayefanya vizuri. Don Bosco tunatoa zawadi kwa vijana ambao wanafanya vizuri, wengine wanaotengeneza idea, business idea zao. Kwa hiyo kama akitengeneza business idea, tunaangalia kwamba anaweza kuifanyia kazi kweli. Kwa hiyo baadhi ya wanafunzi wamepata zawadi ambazo tunaona kabisa zinaenda kuwasaidia. Kwa hiyo akimaliza mafunzo yake anatoka na package ambayo akirudi pale mtaani anaweza kujiajiri moja kwa moja. Lakini
Umesema wakiwa na business idea, nyinyi mnapa zawadi ambazo zina support ile business idea zao. Hebu tuambie kati ya zawadi ambazo mnazo, ni zawadi gani ambayo nyie kama walimu mmeona kabisa hii ina boost mwanafunzi kujiajiri, ina boost kwenye ajira yake, anaweza akafanya kazi yeye mwenyewe?
zawadi ni nyingi, tukisema ni moja ni nyingi, kwa sababu hata nikikupeleka kwenye zawadi zenyewe kuna mtu kasoma umeme lakini katengeneza business idea ya kushona, ya ushonaji. Hapa tuna cherehani, tumempa cherehani na ni full package cherehani, ina mambo ya kushona, kudarizi, kila kitu.
Mnampa cherehani?
Kwa bure kabisa, alipia hata shilingi moja.
Mnampa bure? Mnapigaje hapo?
Kwa hiyo kiuhalisia ukiangalia gharama za cherehani ni sawa na ada kasoma bure.
Yeah.
Kwa hiyo kuna cherehani, kuna ambao wana TV set kabisa ya kuonyesha mpira. Kwa hiyo wazo lake ni kuenda kuonyesha mpira, vibanda vya mpira.
Vibanda vya mipira vile.
Lakini kuna ambao ni kwa ajili ya kutengeneza juice. Kwa hiyo akifika sehemu eneo lile lina watu ambao kuna jua kali, kuna friji na kuna grinder kabisa.
Kuna friji kabisa mna hapa hapa.
Unaweza ukashuhudia ni friji kabisa ya ubora mkubwa wa hali ya juu.
Ala.
Lakini kuna ambao wanapenda kuwa mafundi moja kwa moja. Kwa hiyo tunawapa toolbox ambayo imekamilika.
Amoni kwa mfano kimaslahi zaidi tukiongea mwalimu tunongonezane mimi na wewe. Kimaslahi amuone kama hasara hapo kuna macherehani, ma TV, manani, mabrenda, manini. Aone kama hasara fulani hivi.
Hakuna hasara kwa mtoto wako.
Hapo lazima kwenye mtoto wako. Kwa hiyo mnalea kama vijana wenu kabisa.
Tunalea ni vijana wa kwetu kabisa.
Ni kitu gani kinawapa jeuri katika hilo?
Tunamtegemea Mungu zaidi, kwa sababu Don Bosco alijitolea kwa ajili ya vijana, walimu na wafanyakazi wote wanajitolea kwa ajili ya vijana.
Wanafunzi ambao wanakuja hapa yawezekana sio matajiri, sio watoto wa kishua wanaita. Ni watoto wa kawaida, wa maskini, wa wakulima na nini. Je, hilo pengine linawaongezea ubunifu zaidi au moyo wa kuendelea kuwasaidia zaidi wakitoka hapo wakapambane vizuri na haso zao zifanikiwe?
Labda ndugu mtangazaji, jambo ambalo ulijui tu, Mtakatifu Don Bosco yeye alidili zaidi na vijana ambao walikuwa na uhitaji. Kwa hiyo na chuo chetu kinadili na watu wahitaji. Kwa hiyo sisi hatuangalii kwamba mtu ana kiwango gani, awe mtoto wa waziri, tunamtriti kama watoto wengine. Ndio maana ukizunguka kwenye nyumba za Don Bosco utakuta kuna viwanja na majengo yalivyojengwa yamejengwa kuzunguka ili watu wote tukutane katikati kwa ajili ya michezo, sala ambayo ni ibada, na pia tunawafundisha vijana kumcha Mungu zaidi.
Ni sasa tumalize na hili. Tofauti ya chuo cha Don Bosco na vyuo vingine ambavyo vinatoa the very same education ni kitu gani?
Tofauti ya Don Bosco na vyuo vingine ni kubwa. Sisi tuna, kama nilivyosema awali, tunaangalia wahitaji. Sisi kazi yetu ni kumfundisha kijana kumjua Mungu, kutumikia taifa lake, kwa sababu kijana akiishi kwa hofu ya kumjua Mungu lazima atafanya kazi kwa bidii. Sisi hatufundishi theory, tunafundisha kijana kujisimamia, kufanya kazi kwa mikono yake, asiangalie kitu cha mtu mwingine kwa wivu au kwa tamaa ya kutaka kuiba, ila ajitegemee kwa nguvu zake binafsi. Kwa hiyo ndio tofauti yetu na vyuo vingine.
Kwa ambao sasa mnajiuliza, najua mmemeza sana mate, mnajiuliza chuo kiko wapi, mawasiliano ni vipi, vigezo na masharti vya kujiunga, kazi iko hapa. Niko na uzuri ni makamu mkuu wa chuo bila shaka. Kwa hiyo sasa atatutajia, atatuambia chuo kiko wapi. Mimi najua kiko wapi, ndio maana nimekuja. Wewe unanitazama, unajua kiko wapi? Au unaona tu hivyo? Mwalimu, chuo kiko wapi?
Chuo kipo karibu kabisa na chuo cha mipango, barabara ya kwenda Kondoa. Na ukifika tu chuo cha mipango ukielekea barabara ya Kondoa, upande wako wa kushoto utatembea mita kama 150 tu. Utakuta eneo letu la chuo cha ufundi Don Bosco. Na hatuna tu VTC, tuna chuo mpaka cha diploma. Tunatoa walimu, tunafundisha watu mbalimbali kwa fani za diploma, kuanzia cheti hadi diploma.
Nasikia mpaka nanili mnafundisha ubunifu wa mavazi.
Kila kitu kinapatikana, sio mavazi tu, hata wana michezo bora wa basketball wanapatikana Don Bosco.
Don Bosco hamtengenezi tu dhambi nyie.
Tengenezi dhambi.
Mawasiliano tuachie basi.
Okay, mawasiliano
Ututajie mawasiliano.
tutakuwa
Simu ziite sasa.
namba za simu.
Ila nafasi zipo mwalimu.
Nafasi zipo za kutosha. Kwa mawasiliano zaidi utapiga namba zifuatazo kwa msajili 0759 00 5337 au mkuu wa chuo 0757 61 2495. Narudia, kwa msajili 0759 00 5337. Namba ya mkuu wa chuo 0757 612 495.
Kama hujapata vizuri, andika komenti yako hapo chini, alafu mimi mwenyewe nitakudie, nitakutumia namba hizo hapo. Una kitu gani cha kuambia baadhi ya wazazi ambao sasa wanatazama kwa sasa hivi, wana watoto wao wamemaliza? Kwanza sifa za kujiunga hapa ni kuanzia form 6 au chuo au mtu ana degree professor ndo aje hapa. Sababu tumeona kuna mambo makubwa sana hapa.
Chuo chetu kinatoa fani nyingi sana. Tuna fani 15, na katika fani hizo zote kila mtu anaweza kujiunga katika chuo chetu.
Aliyemaliza darasa la 7 na kuna anaweza akaja kujiunga.
Hata ambaye hajamaliza darasa la 7 anaweza akajiunga. Kwa hiyo nafasi zipo, anaruhusiwa kujiunga. Kwa hiyo ambaye hajasoma anakaribishwa, ambaye amesoma kuanzia form 1 mpaka form 4 kuna fani anaweza kusoma. 5 na 6 kuna fani anazoweza kusoma, lakini pia hata waliohitimu vyuo kuna fani wanazisoma na wanaweza kupata ajira. Kwa hiyo usijisikie mnyonge umesoma chuo una nafasi ya kupata ajira. Ukifika Don Bosco kuna nafasi, kuna fani ukisoma na pamoja na chuo chako utapata nafasi ya kuajiriwa.
Hiki ndio chuo kinaitwa Don Bosco Technical Institute, chuo ambacho wanasema Skill for Working Nation. Ni chuo ambacho wanafunzi wakitoka hapa jamani, wenyewe hawatafuti ajira. Wanajeuri hawa hawatafuti ajira. Yaani wao ndio wanatafutwa na watu ambao wanataka kuajiri, au wao wenyewe pia wakati mwingine wanajiajiri wao wenyewe kutokana na wakitoka hapa. Pia tumeona mwalimu anawapa zawadi ya vitu ambavyo vinaweza wakaanzia maisha. So mtu kama huyo kumwambia suala la kuajiriwa anaweza kukushangaa mara mbili mara tatu. Hii ndio sifa ya Don Bosco. Mimi naitwa Leonard Mwacha, hii ni Johari Media na nilikuwa Don Bosco. Umejifunza mengi, umepata mengi. Kama kuna kitu hujakielewa, unaweza kuandika comment yako hapo chini, alafu na sisi tukakujibu. Kama unataka turudi tena huku kuuliza baadhi ya vitu, sisi tutarudi. Na hii ndio Don Bosco.